Na mtazamaji wa Uhondo Online TV, karibu katika mahojiano maalum kabisa, na hapa nipo na mbunge wa jimbo la Kwimba mkoani Mwanza, Mheshimiwa Shanif Mansoor. Mheshimiwa, kwanza hongereni, leo nafikiri imeanza mkutano wa 17 kikao cha kwanza katika bunge, ambapo pia kamati tatu zimewakilisha maoni yao, lakini pia mmepata muda wa kuuliza maswali. Tuzungumzie jimbo la Kwimba, Mheshimiwa Mansoor. Serikali ya awamu ya sita imefanya mambo mengi kwa nchi nzima, lakini Kwimba hali ikoje kwa upande, labda kwa tuanze na miundombinu ya barabara, hali ikoje kwa upande wa Kwimba? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nitoe taarifa fupi ya kuhusu maendeleo tuliyopata kwenye jimbo la Kwimba. Nianze kwanza na masuala ya elimu. Kwenye masuala ya elimu, tukienda kwenye shule ya msingi, takriban tu kwenye jimbo la Kwimba tumejenga shule tatu mpya za kimsingi, na jumla tuna madarasa, vyumba vya madarasa vimejengwa 129 vipya kwenye sekondari, na pia tumejenga sekondari tano mpya. Tatu zimeshajengwa na mbili sasa hivi zinajengwa na fedha zipo. Kwa hiyo kujenga sekondari tano mpya kwenye jimbo la Kwimba ni hatua kubwa tumepiga, na matundu ya vyuo vingi vimejengwa kwenye shule mbalimbali. Na kwenye elimu tumejenga hatua kubwa pia, tumepata chuo cha VETA ambacho kimekamilika na kimeshaanza kuchukua wanafunzi mwaka huu mwezi huu wa Oktoba. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa kwenye masuala ya elimu. Pia tuna shule mbili za chekechea pia zimejengwa mpya. Kwa hiyo kwenye elimu tumepiga hatua kubwa sana. Tumeletewa walimu pia wameongezeka pale, kwa hiyo tumepiga hatua. Tukienda kwenye masuala ya afya,
Kabla ya afya, hapo kwenye elimu kwanza, Mheshimiwa Mansoor, hamasa ikoje kwa watoto wa kike kwa upande wa kitaaluma Kwimba?
kwenye hamasa sisi tuna shule nyingi ziko za sekondari ambazo pia kuna sekondari iko ya Bujiku Sakila, kuna sekondari ziko Ngudu De pale pia, kuna sekondari zingine tumejenga, hata mabweni tumejenga za wasichana. Kuna mabweni zimejengwa kwenye shule za sekondari. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa. Kuna Mama Shimba tumejenga bweni mpya, sekondari ya Mama Shimba ni high school imejengwa bweni mpya. Kuna shule ya sekondari ya Nyamilama imejengwa mabweni ili wasichana wanafunzi wa kike wanaoishi mbali wanaweza wanaishi pale, angalau inakuwa karibu. Changamoto kwao ni kubwa sana kwenda nyumbani na kurudi, maana yake wanakuwa wanaishi pale pale. Kwa hiyo hata Ngudu Day kuna boarding pale, kuna mabweni yamejengwa. Kwa hiyo kwenye elimu kwa kweli hapa nakwambia kwa machache tu, lakini ukienda kwa detail ni mengi sana.
Ni kweli. Ni kweli.
Yamefanyika mambo mengi sana kwenye elimu.
Ni kweli.
Kwa kweli tunashukuru sana, na shule zetu sasa hivi zimeanza kutoa chakula mlo moja kwa watoto wetu wa sekondari.
Okay.
Kwa hiyo nayo ni hatua kwa jimbo zima.
Kwa jimbo zima hii.
Kwa hiyo nayo ni hatua kwa sekondari zetu zinaanza kutoa mlo moja.
Okay.
Kwa hiyo tumepiga hatua.
Ni kweli kabisa.
Tunashukuru sana kwenye masuala ya elimu haya. Lakini tukienda hata kwenye afya, kwenye afya tumejenga hospitali ya wilaya mpya.
Ndio.
Imejengwa hospitali ya wilaya mpya. Tumejenga vituo vya afya viwili, moja ya Hungumarwa, nyingine tumejenga Kikubiji. Hungumarwa imeshaanza kutoa huduma. Pamoja na kutoa huduma pia tumepata ambulance kwenye shule hospitali zetu zote. Tumepata takriban hospitali ya Hungumarwa tumepata ambulance, hospitali ya wilaya tumepata ambulance. Kwa hiyo tumepata ambulance, tumepata vifaa tiba, tumepata madawa kidogo sasa hivi yanapatikana.
Okay.
Kwa hiyo na pia zahanati zingine zimejengwa. Kwa hiyo tumepiga hatua kwenye afya pia tumepiga hatua sasa hivi. Zamani tulikuwa hatuna daktari wa macho, sasa hizi tuna daktari wa macho kwenye wilaya, kwenye hospitali ya wilaya tuna daktari wa macho, tuna daktari wa meno pia yupo.
Oh, safi. Kwenye hospitali ya wilaya.
Kwa hiyo tumepiga hatua tulikokuwepo na sasa tumepiga hatua kubwa sana. Tukienda kwenye masuala ya barabara pia, barabara zetu zinajengwa nyingi na TARURA wanajitahidi, barabara zetu ni nzuri. Tumepata lami kilomita 2 kwa imejengwa pale Ngudu mjini. Tuna barabara ya kilomita 70 ya kutoka Ngudu, kutoka Hungumarwa kwenda mpaka Magu ambayo mkandarasi ameshapatikana. Wanaanza kujenga kilomita 10 zinaanzia kujengwa kutoka Magu itaelekea Hungumarwa, nayo mkandarasi amepatikana, anasubiri fedha ili aanze kazi. Tumepata kilomita 3 za lami kutoka Ngudu kuelekea hospitali ya wilaya ya Icheja, nayo inajengwa sasa hivi kilomita 3. Kwa hiyo barabara ni kilomita 27 kutoka Ngudu kuelekea mpaka Mabuki. Kwa hiyo sasa hivi tumepata kilomita 3. Kila mwaka serikali imeahidi itakuwa inatujengea kidogo kidogo ili tufike mpaka Mabuki tupate lami. Kwa hiyo kwenye barabara pia tumepiga hatua. Tukienda kwenye umeme, vijiji vyote 59 vina umeme. Tuna vitongoji 473, Tuna vitongoji 169 vina umeme, vingine pia sasa hivi viko njiani kupata umeme.
Okay. Okay. Oh.
Kwa hiyo kwenye umeme pia sasa hivi hakuna malalamiko, kila kijiji kuna umeme. Kwa hiyo kwenye umeme tumepiga hatua. Tukienda
Ndio.
kwenye maji pia tumepiga hatua kubwa sana. Kwenye maji jimbo la Kwimba nilipokuwa nimechaguliwa kuwa mbunge, watu walikuwa wanatumia maji ya Marambo na maji ya visima.
Okay, ni kweli.
Sasa hivi tuna maji ya Ziwa Victoria.
Ni kweli. Ni kweli.
Tumejenga tenki mpya lita milioni 2 Ngudu. Tuna mradi mkubwa wa maji Hungumalwa, tumepata mradi wa shilingi bilioni 10 milioni 900. Ule mradi umekamilika. Sasa hivi maji yameanza kupelekwa kwenye nyumba za watu. Kwa Hungumalwa tumeanza kupeleka maji kwenye nyumba za watu. Sio tena ile ya kuweka DP mtu unaenda kuchotea pale.
Sio tena kwenye okay.
Sasa hivi watu wameanza kupata maji kwenye nyumba zao. Mwanzoni ilikuwa ni Ngudu peke yake ambako watu walikuwa wanaweza kuvuta maji kwenye nyumba zao. Sehemu zingine ilikuwa ni DP, lakini sasa hivi tumeanza na Hungumalwa pia mradi umekamilika. Watu wanapata maji ya kutosha kwenye nyumba zao. Unajua Kwimba watu walikuwa hawajazoea kuoga kwa kumwagiliwa maji kutoka juu.
Ndio.
Sasa hivi watu wanamwagiliwa juu maji kwa sababu maji yako ya kutosha.
Okay.
Kwa hiyo Hungumalwa mradi umekamilika. Tuna mradi mwingine huko Nyamilama Shigumulo ambao ni mradi ambao uko mbioni kukamilika. Kwa hiyo kata zingine mbili zitapata maji. Mimi na kata 15.
Okay.
Nitabakiza kata moja Mwankulwe peke yake ambayo maji ya Ziwa Victoria haijagusa.
Okay.
Lakini ule mradi wa Hungumalwa umekamilika. Kuna mradi mwingine wa kupeleka maji Malampaka.
Okay.
Utapita kwenye kata yangu ya Mwankulwe.
Kati ya kule, okay.
Kwanza Mwankulwe ni pembezoni. Itapita Mwankulwe kwenda Malampaka, maana na Mwankulwe pia nitapata maji ya Ziwa Victoria.
Victoria.
Kwa hiyo kwenye maji tumepiga hatua. Kuna maeneo mbali pembezoni tuna visima. Kwa hiyo kwenye maji tumepiga hatua, umeme tuko vizuri, elimu tuko vizuri, barabara tunashukuru.
Nzuri. Safi ya.
Mimi nafikiri nimeona niseme machache.
Kilimo hali ikoje Kwimba?
Kwenye kilimo pia tuko vizuri, tuna bwawa letu la Mahiga linaboresha sasa hivi, serikali imepeleka bilioni 4, kuna mkandarasi anaboresha ili tuwe na bwawa la kumwagilia, tuwe na mradi wa kumwagilia pale.
Okay.
Kwenye kilimo watu wangu wako vizuri kwa sababu tuna dengu, tuna choroko, watu wanauza, watu wametulia, watu wana amani.
Ai kabisa.
Ukifika jimboni kwangu watu hawana shida, chakula kipo cha kutosha.
Ndio. Yeah.
Watu wengine wanalima mahindi, lakini zaidi pamba tunayo, lakini zaidi wanafanya biashara ya choroko na dengu.
Mpande. Yeah, okay.
Kwa hiyo kwenye kilimo watu wako vizuri, hata wafugaji wako vizuri, ng'ombe zipo, maji yanapatikana.
Ndio. Kwa wingi.
Kwa hiyo jimbo limetulia, tunashukuru sana.
Swali la mwisho, tuko kwenye vuguvugu la uchaguzi wa serikali za mitaa. Hamasa ikoje kwa upande wa Kwimba? Wenyewe kama wawakilishi wa wananchi, kwanza kuwahamasisha watu kujitokeza, yani kuchukua nafasi kubwa, kwa nafasi mbalimbali, hasa wakina mama, ambapo tumeona kama na uwezo mkubwa sana. Kwimba hali ikoje kwa upande huo wa uchaguzi?
Mimi Kwimba upande wa uchaguzi nimeshafanya hamasa, nilipokuwa nafanya ziara nilikuwa nahamasisha watu kwamba wajitokeze kuomba uongozi kwa kupitia chama changu cha CCM, wajitokeze watu waombe.
Hamasa.
Lakini kwa sababu mchakato wa uchaguzi, na mimi huwa sipendi kuingilia masuala ya uchaguzi, kwa sababu wale wote wataogombea ni wangu.
Nani kabisa.
Kama ni watu 10 wakijitokeza kuomba uwenyekiti wa kijiji, wale watu 10 wote ni wapiga kura wangu. Kwa mimi huwa siingili kabisa, mimi nakaa mbali. Wakishachukua form huwa siingii, nasubiri mpaka vikao vya kamati ya siasa vichuje, walete yule mtu mmoja ambaye kamati ya siasa imempitisha, mimi huyo ndio nakwenda naye.
Kabisa.
Kwa hiyo juzi tu wamepitisha majina yote. Sasa majina tumeyasikia, tumeyapata. Wanaenda kuchukua form kutoka halmashauri, wameanza kuchukua form kutoka jana. Leo wakishachukua form kwenye siku 4 hizi, wakimaliza sasa ndio baadaye Chama cha Mapinduzi kitapanga ratiba ya kuanza kufanya kumnadi mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji, ndio tutaenda kuwanadi.
Wanadi kweli.
Kwa hiyo mimi huwa ni yule ambaye ameletwa na chama ndio mtu wangu.
Ndio huyo. Okay. Mimi nimaliza, labda unakuambia wanakwimba kwa jumla kwamba leo kama mwakilishi wao bunge limeanza leo, pengine unaona kwa wanakwimba.
Kwa hiyo
Karibu sana.
Wanakwimba niwaambie nini? Mimi nawashukuru sana.
Ndio.
Nawashukuru sana kwa kunipa ushirikiano mkubwa kwenye kuleta maendeleo. Sio kazi ya mtu mmoja.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, wananipa maendeleo, wananipa ushirikiano mzuri, wananipenda sana. Mimi nawashukuru sana na mimi nawapenda sana.
Ni kweli. Yeah. Mtazamaji, ni mbunge wa jimbo la Kwimba Mheshimiwa Shanif Mansoor ambaye pia amezungumza mambo mengi sana yanatokana wilaya ya Kwimba, ambapo jimbo la Kwimba linawakilishwa na yeye. Ni kwamba serikali imefanya mambo kadha kadha kwenye huduma za kijamii ikiwemo maji, barabara, masuala ya umeme, masuala ya elimu. Mheshimiwa Mansoor ameweka wazi kila kitu. Mimi naitwa Breton Masalu na hii ni Uhondo TV.